Yes, Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameamua kumshauri mdogo wake au mwanamuziki Marioo kuhusiana na mahusiano. So ameshusha waraka mrefu kabisa pale, lakini mimi nikwambie tu mwana Kasi Media nitaenda kuusoma wote na utaweza ukuelewa. Mwijaku leo ameamua kumshauri mdogo wake. Tunafahamu kwamba kwa sasa Marioo yupo kwenye mahusiano na Paula Kajala na mapenzi yao yako hot sana. I mean kwamba yapo moto kinoma noma. Hatujui walianzia wapi, lakini kwa sasa inaonekana wako kwenye mahaba mazito. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, DC Mwijaku ameandika kwamba mwanaume unatakiwa kuwa na ubongo wenye macho, kujua wazo linalokwenda na masikio yenye mdhani wa kupima kila kauli, na moyo wenye utulivu kuweza kuwa na subira katika uwekezaji wa mapenzi. Mtandao wa www.fortune umeonyesha thamani ya bei ya viungo vya mwanadamu. Moyo una thamani ya dola milioni 1.4 za Kimarekani. Hizi ni sawa na bilioni 3 milioni 241 na 62,369.86. Kwa hiyo unapompenda mtu kwa moyo wako wote, jua unawekeza bilioni 3 dola milioni 241 na 62,369.86. Unaambiwa kwamba return ya uwekezaji wako inatakiwa kuwa furaha, amani na vicheko. Ukimpenda mtu hutakiwi kutoa hata shilingi moja. Ukiona unampenda mtu alafu anaomba pesa kuanzia vocha, kusuka, nguo, vunja mkataba wa uwekezaji kwa upendo wa bilioni 3, anza kujipenda mwenyewe. Baadhi ya wanawake wa siku hizi ana degree lakini anaomba pesa za kufanyiwa birthday party, kwenda out na hana ajira wala wazo la biashara. Mwanamke wa aina hii liability hafai kwenye maisha wala ndoa, sababu ana mbegu ya kuharibu kizazi. Ukiona mwanamke haombi pesa kisha anakupenda na kukuheshimu, jua huyo ni asset. Mpe mtaji, kuwa mwekezaji mzuri kwake, sababu mwanamke bora huwa na mume bora. Mwanamke wa namna hii ndio wajenzi wa familia wanaoendeleza vizazi. Kuonga ni udhaifu na kumhudumia mwenza wako ni jukumu lako. Kuwa tofauti ya kuonga na kuhudumia. Mwanamke bora haombi pesa hata siku moja. Alafu akaweka hashtag case closed. Alafu akaweka hashtag ask Mwijaku. Hatukufundishi. See you at the top. Bwana, ndo mambo ya Mwijaku kwa siku ya leo. Amemposti mdogo wake Marioo, lakini pia amemshauri kuhusiana na mahusiano kwa sasa, kwa sababu yupo na binti mdogo, of course ni kijana kabisa, damu zinachemka, tunamfahamu Paula. So amemfungua akili yake kwamba kwa sasa inabidi aende na engo ya aina gani, kwa sababu yeye ni star, lakini pia anahitaji mwanamke ambaye atamjenga na atakuza familia. Lakini hii si kwake Marioo peke yake, ni hata kwa vijana wote ambao kwa sasa wanaingia kwenye mahusiano. So inabidi ujenge familia bora. Na hata ukipita kwenye comments, kuna comments nyingi sana watu wamemwaga pale makopa, wamempa maua yake kwamba Mwijaku ameongea vitu vya msingi sana. Tumeshamzoea Mwijaku waga anatoa jokes nini mambo kama haya, lakini kwa siku ya leo amekuja na fact na amemwambia bwana Marioo kwamba inabidi suggest, na kwenye mahusiano kuna mambo mengi sana. So ukiona mwanamke anaomba hela ya kusuka, anaomba hela ya out, birthday party, hao ni wanawake ambao hawana future. Yaani mwanamke haswa mwenye future ni yule ambaye anayekuwa na future ya kujenga familia yake na kuwa asset ya baadaye. Hii ni Kasi Update ya Kasi Media. Mimi naitwa Ematrice. Nikwambie tu endelea kufuatilia Kasi Media for more information, more updates.